Abi, kuna habari zinasema wewe umemtumia message Harmonize, eh? Alafu Kajala kaiona, umeleta kizaazaa huko.
Sorry?
Huwa una chati na Harmonize?
Yeah,
Abi wewe,
we talk and it's just the regular everyday stuff. So I don't know, I don't know about anything you're talking about. Yani sijui what's going on there.
Abi yule ni mume wa mtu mtarajiwa, mwenzio Kajala haelewi.
Yeah, yani hiyo sio business yangu kwa kweli. Thank you for calling. Sasa hivi najiandaa kwenda kwa ajili ya interview. So let me just get dressed and maybe we can continue this, but sina kitu kingine ya kuzungumza further.
Hutaki kabisa kumzungumzia Paula. Vipi kuhusiana na Marioo?
Thank you. Bye.
Oh, hey. Mtazamaji wa Mai TV, huyo ni Abigail, hataki kabisa kumzungumzia Paula, lakini habari zilizotufikia Mai TV ni kwamba kwenye chatting zake mwenyewe alikuwa ana chat na Harmonize, lakini Kajala alivyoona hajapenda, hajapenda, hajapenda tena.
Inasemekana kwamba Abby Chams alikuwa rafiki namba moja wa Paula, lakini kwa sasa hazivi. Inasemekana tena anachokifanya Abby Chams kwa Harmonize, Kajala hapendi, Paula hapendi. Hii kitaalamu inaitwaje? Tumezungumza naye Abby Chams akiwa Nairobi huko.
Hata ubalozi wa visa ya Afrika Mashariki.
Haya, watoto wa 2000, taratibu jamani, taratibu. Huyo baba katoka kumvisha pete mtu juzi tu hapa na picha zimefichwa. Halahala jamani, wasije wakaahirisha jambo lao. He, haya, kila la heri kwenu, kila la heri kwa Abby Chams. Msisahau basi kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Mai TV.